Askari zaidi ya 300 wa jeshi la polisi wakiwa wamebeba vifaa vyao vya kazi ikiwemo silaha za aina mbalimbali wamefanya mazoezi ya utayari kwa kupita katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mbeya na viunga vyake. Na hapa kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi wa polisi Benjamin Kuzaga anaeleza lengo la kufanya mazoezi hayo.
Lengo la mazoezi haya ni kuhakikisha kwamba tunapitia zile mbinu ambazo tumezipitia kwenye mafunzo yetu ya kila siku ambayo tunayafanya hapa kwenye uwanja wetu wa polisi na yale ambayo tunafundishwa darasani, na mengine ni mafunzo ambayo tunapata wakati wa kazi zetu, yani on job training. Na hizi ni mbinu za medani ambazo tunafundishwa. Kwa hiyo sisi hili zoezi ni zoezi la kupambana na uhalifu wa aina yoyote.
Mazoezi hayo ya askari wa jeshi la polisi yamemuibua mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mbeya Bwana Juma Zuberi Homera, ambaye akawa na haya ya kusema.
Jeshi la Polisi tunalinda raia na mali zao. Kwa wakati mwingine baadhi ya raia wamekuwa tukutu, msikubali wapande kichwani, kwa sababu wanaleta disturbance hata kwa wananchi ambao wanafanya shughuli zao za kibiashara. Tuna hali nzuri ya kiusalama. Wako baadhi ya watu wanatamani sana watumie mgongo wa Mbeya kujijenga kisiasa. Sasa askari wangu, msikubali.
Baadhi ya wananchi ambao askari hao wamepita kwenye maeneo yao wakifanya mazoezi wameshangazwa na hali hiyo, huku wakidai kuwa mitaani kwao kuna amani ya kutosha.
Tunawashukuru sana, ndio maana tunawashangaa kuna nini leo huku?
Tunapita tu.
Mnapita tu baba. Kuna amani. Tunashukuru.
Mazoezi ya utayari ambayo yamefanyika kwa vijana wa jeshi la polisi hapa mkoani Mbeya, lengo ikiwa ni kukabiliana na uhalifu. Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Emmanuel Lengwa wa ITV.